Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Mchezo wa kwanza kwa klabu ya Yanga na US Monastir katika mechi ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika umeweza kumalizika kwa Yanga kukubali kichapo cha mabao 2-0. Karibu sana tutazame uchambuzi wa George Ambangile ambao ameweza kutazama kwenye mchezo wa hii leo. Ambangile anasema, niliwahi kumsikia golikipa wa zamani wa Man United na Watford Ben Foster akisema ukifanikiwa kuzuia mipira iliyokufa crosses, basi unakuwa salama kwa asilimia nyingi uwanjani, kitu ambacho Monastir walitumia mipira hiyo kwa ufanisi kutoa adhabu. Yanga Sports Club build up yao haikuwa na shida kutoka nyuma, bali shida ilianzia wakivuka mstari wa katikati. Walikosa mawazo sahihi jinsi ya kuifungua Monastir. Hakukuwa na connection nzuri baina ya wachezaji, jumlisha na maamuzi ya pasi, movement hayakuwa sahihi. Baada ya magoli mawili Monastir walikuwa wanajua nini cha kufanya kuimaliza mechi. Game management, kwamba kupoozesha mchezo, pasi fupi fupi wakiwa nyuma na kusubiri muda sahihi wa kupiga pasi ndefu kutafuta runners, wachezaji wao watatu wa mbele, kushambulia spaces zinazoachwa wazi na fullbacks wa Yanga Sports Club. Pia Yanga walimiliki mpira lakini bila kuwapa madhara Monastir, na hata walipoamua kucheza 4-4-2 washambuliaji wawili mbele, bado Mayele na Musonda walikuwa wametengenezwa hasa ikipigwa mipira ya juu, maana viungo wawili wakati wa Yanga walikuwa mbali sana kiasi kwamba second balls zote zilikuwa zinaokotwa na viungo wa Monastir. Note, jambo la kwanza, mipira iliyokufa bado shida kubwa sana kukabiliana nayo. Wapinzani wanapiga vichwa huru, tena wanashambulia mpira na space. Jambo la pili, Diarra anapiga pasi vizuri na pengine kuzidi baadhi ya wachezaji wake wa ndani. Jambo la tatu, Monastir kwenye kuwania mipira ya 50-50 walikuwa wanaonekana imara sana zaidi ya Yanga. Jambo la nne, pembeni ya uwanja kwa Yanga bado quality haikidhi sana mahitaji yao. Jambo la tano, Chikau yule winga na mguu wake wa kushoto alikuwa balaa. Full time Monastir 2 Yanga 0. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini jambo gani ambalo umeliona na Ambangile hajalizungumzia. Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.